Upo chini ya ulinzi, chini ya jeshi la polisi na usalama Dawasco. Una makosa mengi. Kosa la kwanza la kupita huku peke yako. Kwa nini unapita peke yako huku msituni? Nyinyi ndio mnachafua mazingira na hali ya hewa. Mnajisaidia huku, mnachimba mashimo kama sungura, mnafukia. Mnashindwa kujenga vyoo.
Kaka nisamehe, sipiti tena peke yangu.
Nakwambieje? Wewe umeolewa?
Nimeolewa.
Una mume? Kosa lingine, kwani unaolewa ukiwa bado mdogo hivyo?
Samahani kaka.
Ha! Unapokea tena simu?
Ah, mume wangu. Yaani umepona vita ya huko Turuki? Mume wangu kumbe wewe ni bonge la mwanajeshi. Nakwambia ukitua huku Tanzania baba, cheo kinapanda leo leo. Hey, yani ukirudi, yani we ni bonge la mwanajeshi. Waturuki wale wana roho ngumu, lakini wote umewashinda. Ah, mume wangu we ni mwanajeshi wa kweli. Rudi baba, nakusubiri. Aya, aya mume wangu, niko barabarani hapa naenda zangu hapo juu mara moja. Aya mume wangu, aya. Aya, asante Mungu.
Huyo mumeo huyo, si ndio? Mwanajeshi. Ana cheo
kikubwa sana. Yani yule ni kile kikosi cha wanajeshi wote yeye ndo anategemewa mume wangu. Vipi ninyoshe mikono au miguu?
Hapana mama, usinyoshe chochote. Wewe nenda tukapumzike nyumbani. Hii nchi huru.
Ila ningependa sana siku moja mume wangu nikukutanishe naye.
Sina haja. Sina haja mimi kukutana na watu na allergy nao wao. Watu wenyewe wanasafiri kwenda Tunisia huko kwenda kupambana na watu na silaha kali huko. Au sitaki kukutana nao. Kilanga kitaniponza. Kilanga kitaniponza. Aya, pale kukutana na komando kichoni nikuta. Watu wachezea kishimo cha bunduki, shughuli imeisha.